Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema TFF yatangaza kiingilio kuiona Sevilla FC. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba yaendeleza uteja kwa Kagera, yapigwa goli 1-0. Yanga nayo yafa kwa Biashara United 1-0. Habari nyingine nasema Yondani yataja wachezaji wa kusajiliwa. Dash dash kwa nyatia waamuzi viwanjani. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Mwinyi Zahera awashukuru mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Beckham apigwa marufuku. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Apigwa marufuku kufanya nini? Basi ununua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Masanja asema tuache polisi wafanye kazi yao. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Azam FC yalazimishwa sare 0-0 na KMC. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga Sports Club zapigwa kibabe. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni katika ile michezo ya ligi kuu Tanzania bara ambapo wote wameweza kupoteza kwa goli 1-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bondia Mwakinyo aonywa. Aonywa kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Habari nyingine katika gazeti nasema Aubameyang aipania Chelsea katika mchezo wa fainali wa Europa League. Habari nyingine katika gazeti nasema ubingwa Simba mbele ya wazungu. Kwamba Simba huenda kakabidhiwa kombe lao siku atakapocheza na Sevilla katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini ikumbuke tu kuwa mchezo huo ni mchezo mkubwa sana, hivyo Simba waweza wakakabidhiwa tena kombe wakiwa wamepata maumivu ya kufungwa kama ilivyokuwa msimu uliopita ambapo walifungwa na Kagera Sugar katika uwanja huo huo wa Taifa jijini Dar es Salaam. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema Nyoso amweka mfukoni Kagere. Kagere akishindwa kufurukuta mbele ya Kagera Sugar ambapo Nyoso ameweza kumdhibiti kwelikweli pamoja na Emmanuel Okwi, huku Simba wakikosa magoli kadhaa wakati wakijifunga wao wenyewe na kupoteza pointi 3 muhimu, hivyo kufanya pointi kufikia jumla ya pointi 6 mbele ya Kagera, kwani mchezo wa kwanza walipoteza magoli 2-1 na sasa mchezo wa jana napo walifungwa goli 1-0 baada ya kujifunga mnamo dakika ya 41 kwa goli la nahodha wao Mohamed Hussein Tshabalala. Biashara yenyewe Yanga ubabe wa tawala, Yanga ikikubali kipigo cha goli 1-0 mbele ya Biashara United. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga gonjwa moja, ni baada ya kupata vipigo vya goli 1-0 kila mmoja. Familia ya Majuto Kanumba zalipwa. Na habari nyingine nasema klabu England zaweka historia Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni baada ya Liverpool pamoja na Tottenham kufika fainali ya Champions League. Wakati huo huo katika upande wa Europa, Arsenal pamoja na Chelsea kuingia nazo fainali. Hivyo hiyo ni historia kwa huko hivyo ni historia kwa klabu za England huko Ulaya. Arakeli alipa milioni 300 mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine katika gazeti nasema mechi ya Simba Sevilla yaiva. Gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema ligi kuu bara, Simba Yanga chali. Na habari nyingine nasema ukosefu wa fedha washusha African Lyon ambao hadi sasa imejikusanyia pointi 22 tu, ligi kuu ikiwa imefika katika mzunguko wa 35. Na habari nyingine nasema Peter Cech atangaza kustaafu soka. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni gazeti Mtanzania. Ukiachana gazeti la Mtanzania, gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga hawachekani, za kubali vichapo kutoka kwa Kagera Sugar na Biashara United. Na habari nyingine nasema Lipuli mawazo yote kwa Azam. Ni Arsenal versus Chelsea finali ya Europa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Kiachana gazeti Nipashe, gazeti jingine gazeti Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa nasema msimu ujao zamu yetu. Uongozi mpya Yanga wasuka mikakati mizito. Timu kupiga kambi nyumbani kwa Bayern Munich. Ina maana wataenda huko Ujerumani kwenda kuweka kambi yao kwa ajili ya pre-season.
Habari nyingine nasema hawachekani, Simba Yanga wacheza vichapo safi, ligi kuu bado moto. Na habari nyingine nasema Azam wawaandalia dawa Okwi Kagere. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema kuiona Sevilla Taifa buku tano. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa. Na Sarri atamba Europa, adai Chelsea mbovu kwa Arsenal. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 16. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema wameumia, Sarri atamba Europa, adai Chelsea mbovu lakini si kwa Arsenal. Sarri atamba Europa, adai Chelsea mbovu lakini si kwa Arsenal. Habari nyingine katika gazeti nasema Neymar kifungoni Ufaransa, namna gani tena? Habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool wamponza Messi kwa Ronaldo. Cheki abadili gia angani, agoma kustaafu. Habari kamili katika ukurasa wa 13 ndani ya gazeti Bingwa. Kiachana gazeti la Bingwa, gazeti jingine gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema huko Simba Yanga mastaa kusaini kimafia, Azam yacheza anga za Simba. Hapa kukiwa na Ibrahim Ajibu na upande wa kulia akiwepo Beno Kakolanya ambaye anadaiwa kuwa tayari amekushapewa barua yake ya kuvunja mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi yuko huru, wakati huo Simba akitajwa kumwania pamoja vile vile na Azam FC. Habari nyingine katika gazeti nasema Mo ampa dili tamu Aussems. Ni dili gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kesho Jumapili ni Simba versus Azam FC saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ukiwa ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa kwanza Simba kuichapa Azam FC. Sasa hapo kesho itakuwa namna gani? Basi tusubiri ya majira tuweze kujua itakuwa namna gani. Simba atapigwa kama alivyopigwa na Kagera Sugar ama namna gani? Haya. Habari nyingine katika gazeti nasema Msimbazi Jangwani wamekufa kiulaini. Na habari nyingine nasema vigogo top 6 England wametikisa huko Ulaya. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara, striker Simba Sports Club atapeliwa mamilioni. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ili kuweza kufahamu striker huyo aliyetapeliwa mamilioni. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema wanaume, hapa kukiwa na Origi, Aubameyang, Hazard pamoja na mchezaji huyu wa Tottenham Hotspur, wote hao wakiwa wametinga fainali ya Champions League na Europa League. Zote hizi timu zinatokea Uingereza. Hivyo ni historia kwa timu hizi za Uingereza. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 11, Neymar abadili gia angani, ataka kutimka PSG, na maana anataka kuondoka PSG. Big Six England yatikisa, yakamatia Big Four Ulaya. Baada ya timu hizi za Uingereza zote kutinga katika fainali ya Champions League na ile ya Europa League. Basi ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti jingine, gazeti Championi Jumamosi likipambwa na habari kubwa nasema mastaa 13 wanaotemwa Yanga washtua. Hapa kuna Kindoki, Tambwe, Mahadi, Kamusoko, Kaseke, Makapu, Haji Mwinyi na Mateo Anthony. Uongozi mpya wakutana na Zahera Fasta. Ni uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ukikutana na Mwinyi Zahera haraka sana. Habari nyingine nasema siku ya kufa nyani, Simba Yanga zateleza baada ya kupokea vipigo vya goli 1-0 kila mmoja. Mbelgiji Simba azuia usajili wa Ndemla Yanga. Na habari nyingine, Feitoto aletewa jembe jipya Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yawahiwa kwa Mghana. Mghana yupi huyo ambaye amewahiwa na nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema baba ataja siri ya Samatta kutusua Genki. Basi gazeti Championi Jumamosi hili ndio linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kuondoka, basi tutazame katuni katika magazeti ya haya ya michezo. Katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti la Bingwa ambapo ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana yupo na mwanamke hapo, mwanamke anamwambiaje? Si ulisema na wewe unajua kucheza, sasa unacheza namba ngapi?
Mwagito anamjibu anamwambia nacheza refa mshambuliaji pale kati. Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Mtanzania kuna katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo na jamaa yake hapa. Huyu jamaa anamuuliza anamwambia siku hizi kazi wanapewa wasomi tu. Wakudata yeye anajibu anasema ndio maana mimi nimeanza kusoma. Huyu jamaa anamwambia unasomea nini? Wakudata alivyojibu sasa anasema macho. Haya bwana. Ndio kaanza kutukomesha kweli kweli. Basi Wakudata ndio anatimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumamosi njema.